Yes, ladies and gentlemen, it's your boy KIDO JAUGANA here once again. So kawuono waluongo press briefing ni mar nyiso ogandawa ni wadhi Kisumo kochakore tarik 7. Tarik 7 manobed Friday this week. We are going to Kisumu and the aim of our journey to Kisumu is to promote upcoming artists through Jenga Msanii. Jenga Msanii is a program mane wachako 2023 to osegabedo koluoro counties. First edition natimo Migori, second edition ne watero Bondo, ne wadhi Homa Bay and kawuono wachopo wan Kisumu. Jo Nairobi be ne wasemiyogi Jenga Msanii. So Jenga Msanii is simply a program ma watimega every year just to promote artists. Ambapo wayudo ni most artists wako less privileged kupata pesa yote ya recording but wanataka kufanya recording. Ndo maana tulicome up na hii issue ya Jenga Msanii. So according to na vile jina inasema Jenga Msanii, maana kaka en wajenga msanii, we are building upcoming artists through the program Jenga Msanii. Koro jo Kisumu edition margi ochopo, wakwayo mana ni mtoke kwa wingi, warecord thumbe adek at 10,000. Three songs at 10,000 to mean ni karibu thumbe ariyo wagonu nono ma ok ichulo kata siling achiel. Ichulo mana thum achiel to ariyo modong' ni free. You pay one, you get two free. Iko hivyo. So gima wanyalo kwayo ni jo Kisumo, jo Bondo, ng'ata ang'ata manyalo chopo, ok en mar jo Kisumo kende, kinyalo chopo Kisumu kata ka in Nairobi kata inyalo travel from Nairobi to Kisumu, it's also allowed. Wan so far wan gi joma osetimo booking around 15 people mosetimo booking ma manyiso ni we have good numbers and we are going to make it out there. Our aim is to create one star one day. Through this program, we are sure that tukipersist tutapata msanii mmoja mwenye atakuja kurepresent aja our nation worldwide, na atakuwa msanii mwenye atakuwa ni sisi tumemgundua, ni sisi tumemtoa kwa ground na sisi tutamlea through Jenga Msanii. Anything ma ng'ato nyalo gombo ng'eyo, you can just ask, I'll answer, then we are done with the interview. To those artists who like to reach me out, namba zangu ziko pale, ama I can give out my numbers. 0745 7982 55, 0745 7982, 0782, 0745 7982 55. Yes, that's our official number. Hiyo ni namba ukipiga kila kona, anytime itapokelewa na utaweza kupata usaidizi. Ama unitafute kwa all social media platforms, Facebook KIDO JAUGANA, TikTok KIDO JAUGANA, everywhere KIDO JAUGANA. Then tuko na page yetu ya African Masters pia, unaweza ingia pale, bado ukituma request yako utapata support, usaidizi yenye unataka.
How do you feel kukuwa mtu wa kwanza especially when it comes to music industry kufanya Jenga Msanii East Africa? Ukiangalia on other genres, tunaona producers wa move from one place to another, wanakuwa mobile.
Yes.
How do you feel being the first Ohangla music producer kufanya hivyo?
Actually, mi nasema naweza sema ni grace ya God because through this Jenga Msanii, actually this Jenga Msanii ndo ime inspire Jenga nini, imejenga mobile studios, ime inspire more. Unaona wasanii producer wa bigi hawafanyagi mobile, but since they saw Jenga Msanii that tuna move around, tunajaribu kufanya, nimeona other, I have friends who are also producers, people like Mavo on the Beat is doing now mobile studio and naye pia anaenda kuanza na Kisumu. So watu wa Kisumu wako na very big privilege. Kutakuwa na Jawa pale imeshika na Mavo atakuwa Kisumu pia ameshika. Tukisema Mavo mnajua ni nani. Mavo on the Beat ni one of the best producers we have.
And then EKLA is also one of the fastest growing brands in Ajawa industry. Yes.
How is this helping our industry?
Yes.
Inasaidia industry yetu.
Inasaidia sana sababu wasanii wengi wako less privileged. Unapata msanii anaweza taka kuimba but hawezi kupata hiyo pesa mara moja. Music is expensive. Actually, sisi wa Ohangla we are a bit cheaper. Unapata msanii analipa maybe 10K kufanya audio, wengine wanalipanga 20, 30. So wengine hawezi afford that amount mara moja. So anytime tuna raising this, wale wasanii wenye wako serious na music, wao hupata opportunity kushowcase talent yao. It's another way of identifying new talents. Through this tuna raise wale wasanii anaweza taka kuimba, ni vile tu sasa hakuna cha bure. Tukiwaambia kuja uimbe ni kuwapea free ride, which is not good for them. Kila mtu lazima jitume, huwezi lamba mkono mtupu. So hiyo tukiweka ka fee kidogo itakumotivate hata wewe mwenyewe ufeel that I really worked on this. So tunakufanya recording through Jenga Msanii. By the way, Jenga Msanii imenipea wasanii wa bigi sana. Yenye nilifanya Migori, nilipata msanii kama, ilitupea msanii kama Dope Kid. Dope Kid ni project ya Jenga Msanii. Kama watu hawajuagi, yeye ni project ya Jenga Msanii because all those beats zilitengenezwa kwa Jenga Msanii. Ilitupea Eduardo Pignis, hiyo ya Migori. Vile tulirudi kwa Jenga Msanii ya Bondo, tulipata wasanii kama Us Jaragumo, Japolo Wuod Atieno, Jakoyugi Deno, tulipata wasanii wengi. Vero Nyawagai. Tukarudi Nairobi. Jenga Msanii ya Nairobi pia ilitupea wasanii fulani tena wengi tu wanafanya poa, watu kama Kameri Jabanjo wako wengi. Tuko na Ugalo Junior, Ugalo Junior is doing good. Tuko na Milo Nyamasiro, actually hata ako around. Tuko na Milo Nyamasiro, she's a product of Jenga Msanii. Tukienda Homa Bay tuko na Othicho. Othicho hiyo album yake tulifanya kama project ya Jenga Msanii, na ukiangalia from the project, song yake Nyati Z, Nyati Z is a banger. Kila mtu ana dance that song. Hiyo ni product ya Jenga Msanii. Yes. Na tuna eye forward into creating more and kujenga wasanii wengi.
In a short period of time, umekuwa a household producer.
Yes. Yes.
Mpaka sasa hivi, I think I'm not wrong kusema kwamba zote zimetoka 2025 hapa today zimetoka African Masters.
Yes. Yes.
What do you say about that?
Ni mimi naweza sema ni bidii na kutoangalia watu wengine wanafanya nini, ni kufanya kenye unaweza fanya, because kama tungekuwa tunaangalia kenye wengine wanafanya, hata sisi tungekuwa tumeenda break, but tuliamua sisi hatuendi break, we are going to make the name because hiyo jina ndo tutakula. Through that tumepata ngoma, tuko na X9 is trending. Actually X9 imetrend 2 weeks. Yeah, this year sisi ndo tumefanya the first trending song in the year 2025 for Ohangla. So tuko na song imetrend for 2 weeks, iko top pale, top 20 in the whole world. So hiyo ni privilege. Saa hii tuko na ngoma, Aungo ako na ngoma mpya ina trend, tuko na Milo Nyamasiro ako na project mpya ina trend. So si tunasema ni hard work. Apart from hard work tunasema ni wasanii kutuaminia. Juu kama msanii hajakuaminia pia huwezi piga hit song. So ni wasanii kutuaminia, na tunasema ndio tumeanza because ndio tuko January. So mafans, ma stakeholders, ma promoters wa expect so much from African Masters. Yani this time tunaenda ku blow mind za watu na mziki tunaenda kutoa. Yeah. Welcome.
Salenya TV kae, an koro adwa napenji gi dholuo. Nitiere gimoro madhi mbele miwacho ni Ajawa to the world. In kaka Kido Jaugana, ere gima itimo mondo mi Ajawa no odhi to the world?
Emomiyo wan gi Jenga Msanii kae. Jenga Msanii aim ne en mondo oter Ajawa to the world.
Mondo oter Ajawa to the world.
Yes.
Ei Jenga Msanii ni inwang'o ni kelo offer, koro inwang'o ni wasanii ma less privileged giyudo thuolo mar donjo e studio kendo girecord. Ere kaka iyiero jogo mani serious mar really talented kod jogo ma just jokers?
Emomiyo waketo a certain fee. A certain fee means ni fee no bro konyowa e golo jok ma ni serious kod joma ng'ama ni serious Will not feel the pain ko ogolo that amount. Wanyise ni 10K for three songs. If you are serious and you really know music nyalo loko ngimani, 10,000 is less.
Maybe 10,000 ni ng'ato nyalo yude like to inyalo nwang'o ni in gi customers mang'eny. Ere kaka inyalo assure gi ni gidhi yudo, giduto te gidhi yudo quality music production from this Jenga Msanii, nikech inyalo nwang'o ni gibook mang'eny, tich nyalo bedo mang'eny. Koro assurity margi to the customers ni giduto te dhi yudo level mopogre maonge ng'ato ka dhi bedo discriminated. Yes.
En gima it is tested and proved. En gima ok watime for the first time. We've done it first, second, third, and fourth time. This is, I think this fourth edition of Jenga Msanii. So we are not afraid of numbers because mimi mwenyewe ni working machine. Mi naweza mix 40 songs in 2 days na ziishe, na kuprove tuko na album ya Miso, 22 songs zilitoka in one week. 22 songs, na saa hizo ni songs za Miso, na hakuna msanii alicomplain studio imefungwa, Amiso anatoa ngoma. Kila mtu alipata ngoma yake the same, na Amiso pia aliweza kusucceed kupata ngoma zake zote.
Maybe in future, ka wang'iyo Ajawa to the World ni, any collaboration between you producers, maybe ng'ato mondo mi creativity omedre, nikech sama wang'iyo Ajawa to the World nyaka wang'i gik moko kaka creativity.
Yes.
Maybe collaboration ma un godo kata musetimo kata mupango timo as producers mondo mi wadhir Ajawa to the World.
We do collaborate. Kwanza sisi producers tuna collaborate sana kushinda wasanii. For example, we have song kama ile wimbo ya Aungo ya Nyamigori. Hiyo song nikikwambia imefanywa na producers watatu, unaweza amini? Yes, hiyo project imefanywa na mimi, Vicky Wuod Olare na G Time Unix. Aya, na Sauti actually na Sauti Rumba pia. So ni producers wanne. Na saa hii going to Kisumu, we are going to work on another project. Kuna huu kijana anaitwa Otis Jaujumbe. This guy mwenye alicall out for support. Alifanya project yake ya kwanza from Utawala and naenda Utawala na mimi kumrecord. Nikienda Kisumu naenda kumrecord kule Utawala. So ni collaboration between African Masters and Utawala Studios na tumpromote. Aya, apart from that utapata vile nilimpost hivi, producers wengine walijitokeza na pia wakasema, "Eh, wewe utamfanyia moja, mimi nitamfanyia mbili, nitamfanyia tatu." So alienda pa amepata album actually juu Othure Jawaya, Othure producer alijitolea. Tuko na producer William, tuko na G Times, Sauti Rumba, Jeff Nyatanga, we all came through. Unaona? So producers, kama kuna watu wako na unity ni producers, na tumecollaborate sana juu unasikia tunaitwa mtoto wa Wuod Fibi, watoto wa Wuod Fibi, si ndio? At Wuod Fibi kenye tulikuwa tunafanya ni kucollaborate, because kama si collaboration angetuweka pale, kama angetaka asikize idea yenye tuko nazo angetuweka pale Barikiwa ndio tu kuweza kuexplore. So tuna collaborate sana kutoka kwa the biggest producer to the smallest producer, because kama naweza aminia msanii producer mwenye ajui, unajua watu hawajuangi Wuod Fibi alini trust na the entire album ya Prince Indah, hiyo ya Puonj Magdak. I did the entire album. Yeye alifanya tu mixing na mastering. So ni collaboration, tuna collaborate everywhere.
Gimomiyo apenjo penjo ni, inwang'o ka kwadonjo e piny mar Tanzania kacha wan gi producer kaka Abba. Koro inwang'o ni seche motimo ga tije, inwang'o ka en seche moko o work on the beat and things like that. Inwang'o ni ibiro winjo kendo tag moro mar Mix Killer ka ni kacha. But pok wanwang'o mae katimre ohangla mondo mi wang'e ni maybe kamodhi kama nitiere makosa wanyalo criticize. Koro inwang'o ni the overall producer ema inwang'o ni critics koro dwaro ne, emomiyo penjo ma kamano nyalo bedo.
Okay.
Nitiere possibility mar in future maybe ka utimo maybe gi Vicky Wuod Olare to wawinjo tag mare kacha to wawinjo mari kende kacha.
Yes, ni kitu possible sababu ya, but sasa unajua industry yetu na jo mar jo Tanzania, we are a bit different. In Tanzania they program those beats, but iyudo ka mostly in ohangla ng'eny jothumbe ma wan go ema create the beats. Iyudo ka Elisha Toto ose compose thum, thum mobiro go studio no osegabedo kowero kata for 4 months. Koro kobiro kode kaka koro thumbe Indah kaka Rembo.
En thum mane ji osewinjo kogo live, matiende ni ji oseng'e kaka thumno chako from top to. Koro koluongo producer, tiji en mana record and mixing. So you don't like hata uhitaji vitu mingi, unapata ni effort ya mtu mmoja inatosha. But if there need ni koro we will be creating music from scratch, we will be doing programming. Ng'eni kanyo koro you need a different ideas. Idwa ni ng'ato ogoni ongeng'o, ng'ato ogoye bul, koro anyisi ni thum mar Nyamigori kila mtu alichangia. Mtu aliguza climax, mwingine aliguza introduction, mwingine alishika vocals, and to date we are still working. Hata hizi kazi ya Ungo anatoa mpya, hizi anatoa mpya ni collaboration. Hata kazi zingine tumewaka na wasanii wakubwa bado, na bado we are collaborating with different producers. Hata wa urban unaweza pata, kama nimewaambia Mavo ni producer wa urban, we have people like Sean, so we collaborate juu nikisikia kitu mzuri ako nayo ananipea, akisikia kitu mzuri niko nayo nampea, so ni hivyo tuna collaborate.
Maybe katipo kaka nyawadwa nowacho kacha ni in sani household name kendo nyingi sani osedonjo matut sana e piny onagi kae. Kendo aneno sani ka ikelonwa merchandise. Maybe to fans magi kaka Ikele, ere kama ginyalo yude merchandise mag Ikele?
Okay, according to our merchandise, eka watemo introduce new things. Wan gi kaka shati sani, wan gi shati mondik nying marwa mar Ikele, but pok wachopo standard midwaro. Pok wachopo standard mwadwaro mwanyalo miyo gi jopiny. Koro kaka mwarwako gi magi gin agina samples just to show people that we have a vision of creating merchandise in future. Wadwa ni ka wachopo kochopo kama koro wamiyo product, to en product mag onyalo sell even to the other nations. Things like kaka Wasafi, they have their merchandise. They don't come to Kenya, but people dress, ibiro rado gi ng'ato korwako sati mondik ni Wasafi. Ibiro rado gi ng'ato korwako long mondik ni Tetema. So those people, they don't live here, they live in Tanzania. Koro wadwaro ni kwase come up with a good nini, with a good plan, with the right people, we will amaze you guys. We will amaze you. We will amaze you with Ikele cloth line, Ikele ma radio hizi ma radio za Ikele zitakuwa kwa nini? Utakuwa unatembea hivi unafika kwa soko unanunua radio yako ya Ikele, earpod yako ya Ikele. So vitu zinakuja ni zina grow with time. Tuna grow with time. Actually we are niliwaambia na hii bado nawaambia tunatengeneza app yetu ya Ikele yenye utakuwa una stream ngoma zote za Jawa zina stream hapo. Yes. Nani? Amilo, Amilo come. Na hata niko na Vin Jakager. Na ndio nawaambia na Vin kuja, niko na Vin Jakager na Amilo Nyamasiro. These are artists kuja. Hawa ni watu wenye tunawa launch soon. Actually si hata tunawa launch, wako kwa domain. So with me here ni Amilo. Amilo, say hi to the people. Mos oganda alafu Vin bo mosara oganda. Mos oganda. Kitegno. Wakoni. Hi.
Yes, hi guys. Wewe Vini Jakager mwenyewe. Tuko Ikele KIDO JAUGANA. For sure tunaenda kufanya mambo huko mbele.
When do you expect your next song?
A big thing. Yaani kitu inakuja ikiwa na ukali fulani. Kwa hivyo niko sure nayo itafanya vizuri. Ni kitu nimefanya nikiwa sure nayo.
Nakuja hii Valentine's. Maybe kwa Amilo na Amilo ametoa ngoma 2 weeks ago, inaitwa Hera Chendo.
Eh.
Mbona Hera Chendo? Because sasa hivi tuna expect watu watoe ngoma za kusema mapenzi ni matamu. Because nini pia imekaribia Valentine's.
Hera Chendo ni tulikuwa tunaangalia ni nini tunaweza fanya tuko unique, because saa hii kila mtu anasifu tu mpenzi wake. Yeye aliamua na yeye aliachwa. Sasa akaamua aulize mbona umeniacha? So actually Amilo is doing good na project zake zingine zinakuja, and Vin for 14th, ni 12th actually, ana drop video na ni ngoma banger.
Ile ni sure bet. Sure bet kabisa. So hatuchezi na hii mziki, tunajaribu kutuma, kujituma, na tuko na wasanii pia wanajituma, mtu kama Milo anajituma sana, Vina anajituma. So ukishapatana na wasanii wanajituma, ni rahisi kutengeneza movement.
Yes, tumepata female artist kwa industry.
Yes.
What can you say about uniqueness of
She's unique in the vocals. Then amesettle. Ukimwangalia ni mtu ametulia, hana pupa. So unajua the moment ushajifocus unaweza achieve anything. But ukiwa na maneno mingi, oh, hapa na pale, hapo ndo people will take advantage of you na watakutumia vibaya. Ni ngumu mtu amtumie vibaya because amejicompose. Yeah, ukimwangalia vizuri, she's a very well composed woman. She's not here to joke, she's here to chase it. Like, dream ni kuwa msanii na vile tume sing hatujaanza leo. Watu wanaweza dhani tumeanza kurekodi na Amilo leo. Amilo tulianza kurekodi immediately ndio ilifungua African Masters. Tulitoka naye Barikiwa na tunaenda. At times alikuwa na give up. At times alikuwa anasema Kido na nitamake kweli adhi loso adier ba chieng' nagol thum ma ji miel. Anyise ni in mos mos e wuoth wadhi adhi wadhi adhiya. Wasegolo series of songs malawo 10 to ji pok owinjogi but gin e YouTube. So nyiso ni she's patient enough. Ay, wan gi Vini Jakagreja. Vini be ka ng'ato onyisi ni wan gi album mosetimo dak iyie. But wadhi adhiya mos, ok wadwa ni wadhi ng'wech, but mos mos ema miyo ng'ato loso gima ber. Sama waketho to waloso. Mili wacha wachane.
Maybe gima anyalo penjo mana mogik e wach mar Jenga Msanii.
Yeah.
Maybe nitiere nikech ing'e ni gini en mar onagi to en marwa. Maybe nitiere kata jatelo moro kata ma maybe brand mose come up mondo mi okonyi in sponsoring the Jenga Msanii initiative.
So far pok wayudo partners. Donge ineno ka en mana ikele ka. Actually partners mwanyalo wacho gin mana kaka jo Benelux moyie miyowa space mondo wa advertise our, mondo watim our program. Koro wanyalo wacho ni jomo come through for us at this moment gin ji kaka jo Benelux. Actually to kod Capello Recording Studios ma gin ema gidhi host wa Kisumu, Nyamasaria. Kanyo ema wadhi bete. Capello Music Studios gin studio, en studio magoyo urban music. Gin gigoga urban kabisa, gigo urban music, bongo, seben, zouk, hizo. Hawafanyi hizi ohangla. Koro gin ema gidhi bedo host magwa Kisumu. Koro we are in partnership with Capello Music Studio mani Kisumu.